Bring people from outside the civil service, be made permanent secretaries. Somebody who has never even been to Kabete to be trained in administration, does not know how civil service is working, is being recruited and made in there.
Na karibu sana ndani ya SM Trends. Kumbuka kwamba hapa hivi ndo unapata hizi na stori zingine nyingi punde zinapotokea. Kinara wa upinzani akipata kuzungumza kuhusu masuala yanayoweza kulikumba taifa la Kenya sasa hivi, ameweza kusema kwamba kudorola kwa uchumi wa taifa la Kenya kutazidi kuendelea kudorola kama hakutaweza kuchukuliwa hatua za kuweza kuhakikisha kwamba waliopo katika serikali ni watu wa kuchapa kazi na sio wale ambao wanahakikisha kwamba uchumi wa taifa unazidi kuendelea kushuka chini. Raila akizungumza ameweza kutoa mfano wa vile alivyoweza kumsaidia Rais Kibaki katika kufanya uongozi wa na vile vile kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa uliweza kuendelea juu. Ameweza kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ipate kuiga mfano kama huo ili kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha kwa Wakenya itazidi kuwa nafuu na maisha ya Wakenya yatazidi kuwa nafuu. Odinga ameshtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuendelea kuongeza ushuru na vilevile kuongeza bei ya bidhaa mbalimbali kama njia moja ya kuweza kukusanya pesa zitakazoweza kutosha kuweza kulipia ada mbalimbali na vilevile kuhakikisha kwamba serikali ina pesa za kutosha za kuweza kufanya shughuli zake. Odinga amesema kwamba njia hiyo sio njia sawia, bali ni njia ambayo itaweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya halitaweza kuendelea mbele kabisa. Hebu tupate kusikiliza Odinga akipata kuzungumza machache kuhusu hilo.
We told these people several times, you are in the hole. Don't continue to dig. That is actually been the remedy all the times. Don't dig when you're in the hole. But they don't understand. You saw how our members of parliament fought very hard in parliament against this new tax bill, which eventually became now the tax law and act. Because we're saying that increasing taxes is not the solution to the problem we're having. If you increase the taxes, there's always a tendency to evade. People will evade taxes. People, for example, are not paying. You've increased the tax on fuel. Many people are not driving. You don't have that jam on the street the way you used to have it. People are pooling to come to work. As a matter of fact, the consumption of fuel last month went down by nearly 15%. So the revenue that you want to get by increasing the taxes is not there. Okay? But then we told them, we are here, we've been here before. When we came into government for the first time in 2002, we found a collapsing economy. Economy was very, very poor. The Paris Club, the members of the donor community, had stopped giving Moi the money that they used to give him. So that therefore the collection was very low. We were only collecting 200 billion shillings. The growth of rate was actually minus. So it was negative. But then we looked at the status of the economy generally, and we realized where the problem was. First, we realized, we looked at the revenue side and the expenditure side. That is very simple economics. Where the money is coming from and how the money is being spent. That's where there's a problem. The revenue boys.
Raila pia ameweza kuangazia swala la ufisadi kama swala ambalo linaweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linazidi kukumbwa na majanga yasiyoweza kukwisha.
Odinga amesema kwamba kama serikali itaweza kuendelea mbele, basi waweze kuhakikisha kwamba waliopo kwenye ofisi za kukusanya ushuru na ofisi ambazo zinaweza kutumika pesa nyingi ni watu ambao wanaweza kufanyiwa uchunguzi na kuweza kuhakikisha kwamba ni watu ambao wanafanya kazi, bali sio watu ambao wanazidi kutumia pesa za kitaifa kwa matumizi ambayo sio ya serikali. Odinga ameweza kuwataka serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu aliyeweza kuwekwa kwenye nafasi ya kazi nzuri apate kuwa na elimu ya kutosha ya kuweza kuhakikisha kwamba ataweza kutekeleza jukumu lake katika ofisi hizo ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi ambayo inastahiki kufanywa inafanyika vizuri na isiweze kuhakikisha kwamba taifa linazidi kudorola. Odinga pia ameweza kutaka serikali hiyo kuweza kutumia mbinu mbadala kuweza kuendelea kujitengenezea ushuru ama pesa za kuweza kutumia, bali sio kwa kuweza kuwatoza wananchi ambao tayari wanatatizika ada zaidi ambazo zinafanya kwamba maisha ya Wakenya yanakuwa maisha magumu mno. Hebu tupate kusikiliza Odinga akipata kutoa maelezo yake kuhusu taarifa hiyo.
To 95% was being financed from domestic revenue. Only 5% was coming from out of the country. Yeah? Neither. Then on procurement side, we found under the Moi system, there was a procurement rule that said that any procurement above 100,000 shillings in value must be done competitively. You must advertise in at least 3 newspapers. There must be at least 3 bidders. And you procure competitively. You go for the lowest bidder. We found that because in each and every ministry, there was a procurement officer seconded from the Treasury who was in charge. We found that each and every procurement officer had 3 companies registered. And there was the kind of collusion. The one in health is supplying education. The one in education is supplying trade and commerce. The one there is supplying agriculture. The one in agriculture is supplying health, and so on and so forth. So if there's a tender, you'll get 3 bids, all of them from actually one person. And the prices were inflated. An item which is supposed to be bought at 100,000 shillings is bought at 5 million shillings. That's where the government was losing money. The government was leaking. So once we subjected all these procurement officers to lifestyle audit and sacked some of them, because the government was now procuring competitively. The prices became less, so the government was able to get more. And that is how we succeeded. You see that the government of Kibaki has succeeded. It succeeded because of what we did. Right now, first, the civil service is demoralized. And you cannot be one person, Mr. President. You are the permanent secretary in all ministries. You are the minister in all ministries. Huh? You know everything. Even if El Nino is coming, you're the one who knows the El Nino is not coming. The work which should be done by the director of meteorology is being done by you as a president. Everything, you must be talking about on everything. Even if it's somebody's wife, Nini, did not dress properly, you're the one who know. So this is where we have a problem. And so these people, they don't know that they don't know. And we are not ready to advise them because they know everything. Okay? Because they know everything. So you people have a responsibility to sensitize the people. Okay? Wherever you are. And when we blow the whistle, we should see you out.
Comrades power. Comrades power. Comrades power. Asanteni sana.